Masanja Mkandamizaji ambaye ni msanii wa comedy pamoja na mchungaji katika kanisa lake ambalo linafahamika kama Feel Free Church amemzawadia mke wake zawadi ya gari kwenye birthday yake, ambapo sherehe hizo zimefanyika katika kanisa lake pale pale, kanisa la Feel Free Church. Nimekuwekea kipande kifupi cha video ambacho kinaonyesha Masanja Mkandamizaji akimkabidhi mke wake gari hilo. Pia kuna sehemu ambapo anazungumza kanisani akitoa neno kidogo kwa ajili ya maneno ambayo yamekuwa akizungumzwa na watu kuhusiana na mke wake. Niandikie comment yako, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata stori zetu. Naitwa Ibrahim.
Basi kanisa, nyosha mkono wako tunapoenda kuomba. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya baraka hii ambayo umemuongeza mke wangu mwaka mwingine. Asante kwa sababu ninajua huu utakuwa mwaka wa baraka, mwaka wa neema, mwaka wa mafanikio kwenye maisha yake, zaidi ya Mungu ambavyo ameweza kuvipata. Zaidi ya yote, ninaomba baraka zako zinazodumu sana ziambatane naye kwenye huduma, kwenye maisha ya kawaida. Mungu endelea kumfanikisha kwenye masomo ambayo amekuwa akiendelea nayo kwa mwaka mzima. Mungu endelea kumjalia, mpe neema na akili katika jina la Yesu Kristo. Ninafunga kila mipango ya adui ya aina yoyote juu ya maisha yake kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wangu na Baba yangu, ninakuinulia jina lako juu, maana umestahili. Ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday.
Yani ile lakini najua mke wangu, unajua vile nakupenda, so na mimi nina zawadi pia kwa mke wangu. Nilikuwa naomba sasa hii hichi kikapu mkabidhi huyu hapa.
Yeah.
Alafu na pia nikabidhi. Wangapi wangetaka kushuhudia pia zawadi ninampa mke wangu? Mnataka kushuhudia? So njoni hapa nje.
Papa Masanja. Papa Masanja.
Njoni mara moja hapa.
Papa Masanja. Papa Masanja.
Kama ambavyo nimesema, ningekuwa na uwezo wa kufanya vitu vikubwa sana kwa mke wangu ningefanya, na kwa sababu amekuwa baraka sana kwenye maisha yangu, lakini amekuwa baraka sana kwenye kazi ya Mungu. Amekuwa mama bora kwa familia, mama bora kwa kanisa, nasi tunamrudishia Mungu sifa na utukufu. So the only thing ambayo mke wangu anaweza kufanya for now is just this.